Hello, hello, my beautiful people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you are also good wherever you are, guys. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for always coming back. For those who are always coming back to watch. For the new subscribers, feel much welcome. Sababu naona tuna increase kila siku. And guys, tupambane, tung'ang'ane tuweze kufika 3000 subscribers. Nawapenda sana tena zaidi watu wangu. And if you know that this is your first time you are coming across this channel for Lastborn, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video, you'll be able to be notified. Click the notification bell so that anytime I upload the video, you'll be able to be notified. Ukuwe uko online, ukuwe uko online, the moment you open your phone, ama wakati wowote utafungulia ama utaingia online, the notification bell itaweza kuku notify that kuna kitu ambacho Lastborn ameweza kuupload. And so guys, leo tunaenda moja kwa moja mpaka kwa mtu anaitwa Pastor Jay. Tuende tukaone huko ni nini kinafanyika, ni nini kinamfanyikia our Pastor Jay, ama ni nini kinaendelea kule, sababu kule nayo vita, kule vita imekuwa vita ingine haihitaji mchezo, na tukiona kama ni mchezo tutakuta kumbe Pastor Jay wetu anang'ang'ana peke yake. And so guys, tunaona kule OT amefuata sana Pastor Jay wakiwa pale na Miriam. Lakini swali moja ambalo niko nalo ni guys, do you think that Miriam ameingia kwa OT saa hii ama hata wakati alikuwa kwa Pastor Jay, sababu kuna time yenye alikuwa anasaidia pale, inaweza kuwa ilikuwa timu moja na OT, sababu by that time kulikuwa kunasemekana kuna wasaliti. Then all of a sudden tumekuja kuona Miriam ako huko anafanya kazi na OT, na kama hakuwa huko that time, ameweza aje kuingia, ameweza aje kujiunga na hiki kikundi, na hatukuona mahali alidanganyiliwa kama vile George, sababu tunajua George tulimuona venye aliweza kuingizwa na OT na mpaka saa hizi tunamuona kule akifanya kazi na hicho kikundi cha OT ambacho ni kikundi kimbaya sana watu wangu, na tunaona je ako peke yake. Isipokuwa guys, mimi nikiangalia naona kama Mungu atatumia huyu kijana wa Miriam Brayo, atasaidiana sana na Jay, sababu huyu kijana akikaa na Jay kidogo atakuja kukua a very strong guy kwa njia za kimungu. Na sasa mimi chenye naweza sema, sababu hii vita sio rahisi vyenye Jay anaweza kuwa akiona ama vyenye tunaona pale anaomba, tunaona ni kama ameshinda vita. Hii vita si rahisi. Hii vita haihitaji Jay peke yake. Jay anahitaji ajiunge na watumishi wa Mungu kadhaa. Hata kama ataweza kujiunga na Pastor Nancy, sababu hata yeye tunamjua like a powerful pastor, Pastor Elijah, wengine wanamwambia pale waweze kujiunga na Riaga, whoever he is going to choose, mbora akuwe ni mtu mwenye anamcha Mungu kiukweli, ndio ikuwe teamwork, sababu ile ni team. Hata yeye atafute watu wa kumsaidia, sababu hizi power wakati tunaona wakirushania zile power, tunaona sometimes je anaanguka na by the time aweze kuamka, wao wamefanya vitu kadhaa pale. So for me naweza omba if kama je anaweza kuwa na watumishi wa Mungu wawili watatu waweze kusaidiana, sababu wasiposaidiana, yes, tunamjua kama powerful pastor, tunamjua kama mtu mwenye anasikika kwa Mungu, tunamjua kama mtu mwenye anaomba sana, na hata kama anaomba sana bado anahitaji msaidizi. Kama vile tunasikianga kuna malaika wa Mungu, pia Mungu ako na malaika wake ambao anatuma, enda usikize huyu anasema nini, enda usaidie huyu vita. Pia je anahitaji kuwa na team na teamwork wenye wanafanya kazi pamoja kimaombi, kispirit, sababu hii vita ni kali watu wangu, si ati ni rahisi vile. Na tuna hope that ataweza kushinda hii vita. Tuna hope that siku moja tutaona OT chini kama venye tunajua wanapambananga hivyo, wanakuja na nguvu zao, lakini at long last Wanakuja kushindwa, na wakifanya wakiwa teamwork, tuko sure ataweza kuokoa hadi George. Sababu pia George anahitaji kuokolewa, sababu si kupenda kwake akakuwa katika hiyo hali. Labda hata yeye wakati ataokolewa akuje aone, atashtuka alikuwa anafanya nini. Na ujue wakati Oti anajaribu kuchukua hawa wote, watu wote, ni venye anajaribu kubring Jay down, ndio aone kama Jay atawacha kuwafuatilia. Na hawa watu wanapigwa vita mingi sana. And so guys, we hope that everything is going to be well, na tunajua that Jay atasimama, Jay atawini hiyo battle. Kitu ingine ni Jay, wakati wowote nimeona kwa vita kadhaa ama kwa mission kadhaa, je, unakutwa na hawa watu hauna Biblia, hauna anointing oil, hauna hata holy water. Unaweza aji enda kwa vita bila vitu za kupigana ile vita? Wao wakati wanakuja unaona wako na tuvitu twao ambato wanaita queen. Those are the staffs za kupigana vita. Mau nimo matharaita mao. Najua kuna watu hawajaelewa, nasema hizo ndizo zile vitu ambazo wao wanatumia kupigana vita. Tunawaona wakiwa wamebeba candles za red, tunaona wakiwa wamevaa hizo nguo za black. Hizo ni vitu za kuwasaidia kupigana vita kipande yao. So na wewe je, vita yako haufai kwenda tu with only prayer. Carry your Bible, carry the anointing oil, beba hiyo holy water if kama uko nayo. So the moment utainua hiyo Bible hivi, wataweza kushindwa. Lakini ukienda tu hivyo peke yako, sometimes ukianguka hautakuwa na kitu cha kukupigania pale. Na sometimes unaweza kuta umeanguka, wakati umeanguka ukute Biblia imeanguka katikati yako na wao, hawataweza kufuka hiyo boundary kukukujia sababu Bible iko pale. Wakati umeenda umejipaka hiyo anointing oil, huyo hataweza hadi kukukaribia, hataweza hadi kuguza ile nguo ambayo umevaa, sababu already you are coated. So je, please don't forget kubeba Biblia, anointing oil and even holy water if kama uko nayo, and even Brian saizi anafaa kuwe na Bible, sababu Brian ndiye anakujiwa. Brian ndiye anatakikana sana pale, na Brian ni mwepesi wa kuchukuliwa kuliko Jay. So hata Brian hacha akuwe na mafuta, hacha akuwe na Bible za kumsaidia kupigana vita. Angalia mamake anakuja na bones za dead people, anakuja na vitu za red amevaa. Hizo zote ni nguvu zao. Je, nyinyi nguvu zenu mbona mnaziweka chini? Mbona mnasisahau? So je, wherever you are, wherever you are, just know that you need to have Bible with you. Ukuwa unatembea wapi, ukuwa unaenda kwa barabara, hata kama ni kale ka Bible kadogo. Sasa hii vita ni kubwa. Sasa hii si wakati wa kurelax na kuomba sana, sio kuwin. Praying a lot sio kuwin, sababu wakati umeomba sana, unaweza omba sana ukute wakati wamekukujia hauna ile nguvu ya kuomba, umeshachoka. So just be in spirit, be prayerful, but not using'ang'ane ile sana. Hiyo ya kung'ang'ana sana unajistrain. Pray ile tu unaomba, but unajua hawa watu wakikuja, by that time I'll be having power. Have time to pray. Sababu tunajua if kama ni mapepo, mapepo mostly huwa ina work na masaa. It is not throughout. Utawakuta pale if kama ni saa 6 wanaamkanga before wajue kuna wanajuanga kuna wakati ule ambao nyinyi mumelala sana. So wao wanajua tukiamka hii masaa, mostly wanaamkanga kutoka saa 6 kwenda hivyo saa 6 mpaka saa 10, wale wako kwa kazi yao, so that kukienda kukucha hamtawahi kuwaona, hamtaweza kuwaona. So na wewe unafaa unaamka during that time. That why tunaambiangwa sana sana watu waamke saa 9 kuomba. And let me tell you guys, I have been praying saa 9, but ilifika mahali nikaacha kuomba. And let me tell you, juzi tu Juzi tu nilisikia nimeulizwa, mbona umeacha kuamka kuomba saa 9? And so nini nifanye nini? Nilianza tena, nilikuwa naamka guys, nasikia sifai kunini kujistrain, acha tu nilale. Si mnaelewa kale ka usingizi, acha tu nilale. Nimeulizwa mbona unalala. Kwanza niliona ni mama amekuja akaniuliza, kwa nini umeacha kuamka kuomba saa 9? Mm. So nikaambia Mungu nipe nguvu. Mimi nilishindwa, lakini nipe tu nguvu niweze kukua naamka kuomba hiyo saa 9. And so guys, nikaseta alarm, siku hizi naamka kuomba hiyo saa 9 because hiyo maombi ya saa 9 by the way inakuanga very strong. I'm a witness of that. Wakati wowote ukitaka kuitisha kitu mbele za Mungu, wakati wowote ukuwa umeng'ang'ania kitu sana na ukipati, amka saa 9, itisha kile kitu, akitamaliza siku mingi kama hujakipata. That is a secret. By the way, hiyo ni kitu mimi I'm a witness of that. Najua hiyo ni kitu huwa inafanyika saa 9. Mm. If kama uwezani na saa 9, make sure by saa 3 umeomba vizuri. Mm. But ombi ya saa 9, watu wangu, hiyo ni ombi inajibiangwa haraka sana. So kama wewe uko hapo uamkangi saa 9, hebu anza kuamka, hebu ng'ang'ana uanze kuamka, uone vyenye Mungu anatenda, uone vyenye Mungu atakushindania vita. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi, tuzidi kuombea Je, sababu vita ni kali, vita ni kali, tuzidi kumwombea na to hope that Mungu atatenda, sababu bila Mungu hatuwezani. Saizi kila watu wanapigana na nguvu zao, so wewe mcha Mungu, hebu omba Mungu, omba Mungu kabisa, na Mungu ataweza kukupigania vita. I love you so much guys. We meet to the next video. Continue subscribing, liking and even sharing. Bye.